Mambo yakawa magumu kwa Gachagua.
Yeah. Watu wamekomaa.
Watu wamekomaa na Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto akamteua Mheshimiwa Kindiki kuwa naibu rais wa nchi hiyo, akichukua nafasi ya Gachagua aliyepigiwa kura kuondolewa hapo siku ya jana.
Sasa. Mm. Mm. Aise.
Lakini pia msikilizaji, hivi sasa ingia kwenye peji yetu ya YouTube, tuko live, au sio?
Mm.
Tuko live pale na kile ambacho utakuwa unakisikia na kukiona, basi pia unaweza kuandika ujumbe wako afu sisi tukapita nao vizuri zaidi, au sio?
Mm. Kabisa. Eh.
East Africa Radio pale, nenda kwenye live gonga, ukigonga pale basi tunapata Mukide.
Mm. Mukide.
Na ikifika saa 11 pia tuna askari kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam, kikosi cha usalama barabarani.
Ndio. Mm.
Tunajua tuna maswali yetu na sisi mengi ambayo tutakuwa tunauliza hapa ya kwetu kuyafahamu.
Kwa hiyo nataka kujua.
Kwa hiyo pia nataka kujua.
Hata wewe kama utakuwa na swali vile vile tuma jumbe tu, alafu sisi baadaye tutakuja kuisoma na wao wataleta majibu mazuri tu.
Sasa tupate kusikia wakati Spika wa Bunge Moses Wetangula akisoma hiyo taarifa kwamba Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto amemteua Mr.
Mm. Mm.
Kindiki kuwa naibu rais wa nchi hiyo.
Sawa sawa.
Honorable members, pursuant to the provisions of Standing Order 42-1, I wish to report to the House that today morning I have received a message from His Excellency the President regarding the nomination of Professor Kithure Kindiki EGH to fill the vacancy which has occurred in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya following the impeachment of the previous office holder.
Huyo ni Spika Moses Wetangula asubuhi pata ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm.
Lakini huyu aliye Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto aliyemteua naye ana sifa zake, amepita pita kidogo.
Mm. Mm. Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Sawa sawa.
Abraham Kithure Kindiki alizaliwa tarehe 17 Julai mwaka 1972. Ni mwanasiasa na mwanasheria wa Kenya ambaye ni waziri wa mambo ya ndani na utawala wa serikali ya kitaifa. Yeye ndiye naibu rais aliyeteuliwa kufuatia kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua, akiwakilisha kaunti ya Tharaka Nithi katika seneti ya Kenya kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2022. Kindiki alizaliwa na kukulia katika kaunti ya Tharaka Nithi. Kindiki alihudhuria shule ya Lenana ambapo alipata daraja C katika cheti chake cha elimu ya sekondari ya Kenya, yani KCSE. Kwa kuwa darasa hili lilikosa kufikia alama ya ufaulu wa chuo kikuu, aliamua kufanya tena mtihani katika shule ya upili ya Tharaka Boys ya kaunti ya Tharaka Nithi. Mnamo mwaka 1998 alipata digrii ya shahada ya sheria, yani LLB kutoka chuo kikuu cha Moi. Mwaka 2020 alipata shahada ya uzamili wa sheria, yani LLM katika sheria ya kimataifa ya haki za kibinadamu na demokrasia. Pia alihudhuria shahada ya uzamili ya mawakili katika masomo ya sheria katika shule ya sheria ya Kenya mnamo mwaka 2001, ambayo ni hitaji la mtu kuhitimu kwa wakili baada ya kumaliza shahada ya kwanza katika sheria. Mnamo mwaka 2002 alihitimu na PhD katika sheria ya kimataifa. Mnamo mwaka 1999 alianza kufanya kazi kama mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Moi. Alianza kufanya kazi katika chuo kikuu cha Nairobi mnamo mwaka 2004 na akabaki huko hadi mwaka 2005 aliporudi katika chuo kikuu cha Moi kuongoza idara ya sheria ya umma. Katika uchaguzi wa Kenya wa mwaka 2013, Kindiki alichaguliwa kuwakilisha kaunti ya Tharaka Nithi katika seneti. Alichaguliwa kuhudumu kama kiongozi wa wengi katika seneti. Alichaguliwa tena katika uchaguzi wa mwaka 2017 na akachaguliwa kuwa naibu spika wa seneti. Mnamo mwaka 2020, Kindiki aliondolewa kutoka wadhifa wa naibu spika. Kindiki alikuwa ni miongoni mwa wagombea wakuu waliotajwa kuwa wagombea mwenzake na William Ruto katika kampeni zake za urais. Mbunge Rigathi Gachagua alichaguliwa badala yake. Kindiki alikuwa ni miongoni mwa wagombeaji wakuu waliotajwa kuwa wagombea mwenzake William Ruto katika kampeni zake za urais. Mbunge Rigathi Gachagua alichaguliwa badala yake. Badala yake Kindiki aliteuliwa kuhudumu kama waziri wa mambo ya ndani. Mwenda Gataya alimrithi katika seneti. Kindiki Alifutwa kazi kwenye baraza la mawaziri mnamo Julai 11 mwaka 2024, lakini akateuliwa tena kwenye baraza la mawaziri mnamo Julai 19 mwaka 2024 kama katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani na utawala wa serikali kitaifa. Miongoni mwa mafanikio yake ni pamoja na kurahisisha kuratibu na utoaji wa pasipoti ya kielektroniki na urejeshaji wa usambazaji wa vijitabu vya pasipoti, programu ya uboreshaji wa vifaa vya polisi vya kisasa. Kikubwa ni kuimarisha uwezo wa uhudumu wa usalama wa Kenya. Kukamilika kwa mfumo katika kuanza utekelezaji wa maboresho ya jeshi la polisi yaliyopendekezwa na Mheshimiwa Jaji David Maraga, yani Task Force, kufutwa kwa michakato ya awali ya uhakiki na utoaji wa vitambulisho vya taifa, utambuzi wa vikundi vichache vya jamii zisizo na utaifa, kuhakikisha wanapokea uraia wa Kenya, haki zinazohusiana na utekelezaji wa sheria, mashirika ya faida ya umma, lakini pia kuimarisha mapambano dhidi ya ujambazi na ukosefu wa usalama kwa ujumla kote nchini Kenya, kuandaa pendekezo la kisheria na kurekebisha sheria ya uratibu wa serikali ya kitaifa kwa mwaka 2013 ili kuwatambua rasmi wazee wa vijiji katika kitengo na uandikishaji wa wafungwa 13,120 katika programu ya elimu rasmi miongoni mwa wengine. Hayo ni machache tu kuhusiana Ibrahim Kithure Kindiki,